Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia sana. Pengine unaweza ukawa ni mtu ambaye una nyumba ya watoto yatima, lakini pengine umekuwa mtu ambaye unashirikiana na baadhi ya watu kusaidia watoto yatima. Jambo la kusaidia watoto yatima ni muhimu sana, lakini lazima ujue maisha ya sasa hivi ni kitu cha kiroho. Kuna mtu mmoja ambaye siku za nyuma kwanza ameandaa mazingira ya kwamba anawaambia watu wanapaswa wasaidie mayatima. Anazungumza vizuri sana, lakini kama you are not, kama uko rohoni huwezi ukaelewa anachomaanisha. Huyu ni mtu ambaye anawaambia watu wachinje. Sasa leo nataka nikufundishe kwamba asilimia ya watu wengi ambao wamepeleka vyakula kwa watoto yatima walikuwa na lengo ovu, walikuwa na lengo baya, na walipeleka vile vyakula kwa malengo tofauti. Nitakuonyesha kwenye maandiko. Lengo la kwanza ni kuchukua nyota zao. Kuchukua nyota zao. Na hili ndo lengo kuu, kuchukua nyota zao. Okay. Na hawawezi wakachukua nyota zao bila kupanda roho fulani. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Yes. So lazima ujue hili ndo lengo kuu, kupitia vyakula. Naomba nikusomee maandiko. Sitaki niongee sana kwa sababu kuna watu nikiongea sana video sitaki iwe ndefu. Okay? Hesabu 25:1-3 inasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu. Cha kwanza lazima ujue walisujudia hiyo miungu kwa kufanyeje? Kwa kula chakula tu. Sio kwamba walipiga magoti, no. Kitendo cha kula chakula walisujudia. Ukijiuliza Waisraeli walijua hicho chakula wanachoenda kula kimetolewa kwa miungu, hawakujua. Lakini bado Mungu anasema walisujudia. Na kwenye mstari wa 3 walijiungamanisha na ile miungu kwa kula kile chakula. Maana yake unaweza ukajiunganisha na miungu, ukajiungamanisha na miungu kwa kula chakula. Na ukishajiungamanisha na miungu, ile miungu inakuwa na uhalali na wewe. Inaweza kuchukua nyota, inaweza kukupa magonjwa, inaweza kufanya chochote. Lazima ujue hicho. Na remember hapa wanachosema nini? Kwa zilikuwa sadaka za kuchinja. Maana yake ni nini? Walikuwa ni wanyama ambao walichinjwa na ikatolewa kama sadaka. Alafu ile miungu ikatoa utaratibu wa kwamba kile chakula kipikwe, ile nyama iliyobaki ipikwe. Umenielewa mpaka hapo? Alafu ikipikwa ikatoa utaratibu waitwe Waisraeli waje wale. Waisraeli wakaja wakala. Na walivyokula matandikizwa roho, walipandikizwa roho za nini? Roho za miungu. Na roho iliyowatesa ni roho ya uzinzi, kwa sababu hapa inaanza inasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Walianza kuzini na wanawake wa Moabu kwa sababu gani? Ya kile chakula walichokula ambacho kilikuwa ni sadaka. Sasa watu wengi wanachofanya ni nini? Au mawakala wa giza wanachofanya ni nini? Wanafanya matambiko yao kama waliofanya hao watu wa Moabu, wanafanya ibada zao za miungu kama zilizofanyika. Alafu wanachofanya ni nini? Wanaenda kuwaungamanisha watu kwenye miungu yao ili wawamiliki hao watu. Umenielewa? Wanachukua nafsi zao. Wale watu wanapokula kile chakula, kama hawana maongozo ya Roho Mtakatifu, wanakamatwa wale watu. Si umenielewa? Wanakamatwa wale watu. Na hao ni watoto wadogo ambao pengine bado hawajawa strong sana kwenye mambo ya Mungu. Wanawapelekea na wanasema wanawasaidia watoto yatima. Lakini vile vyakula wale watoto wakishakula, kinachotokea ni nini? Wale watoto wanakamatwa. Wale watoto wanakamatwa nyota zao. Zile nyota sasa ndo wanazitumia. Zile nyota wanazichukua ni kama vile nyanya sokoni. Alafu huyo kuhani wa shetani ambaye anajiita nabii, ambaye anajiita mtumishi wa Mungu, anaenda kuzitumia zile nyota kama mganga anavyozitumia. Kwanza ataitumia kwa ajili yake yeye mwenyewe, lakini pia anaweza akamuuzia mganga mwingine. Zinauzwa. Kwa sababu gani? Wewe ukija unataka utajiri, yule jamaa akiwa na nyota ya utajiri, zinabadilishanagwa kama nyanya tu, unawekewa, unabadilishiwa, inawekwa nyingine.
Why? Shetani hana cha kutengeneza. Anatumia nyota yako hiyo hiyo ambayo ni ya Mungu, ambayo utajiri kauweka Mungu, hiyo hiyo kwa ibada ili iweze kuonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa sababu utajiri unakuwa ndani ya ile nyota, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna ibada inatakiwa ifanyike. Hiyo ibada inaweza kuwa ya Mungu au shetani. Wengi hawa jamaa wameenda kwenye nyumba za mayatima, mama wajane, wamewalisha vyakula, na mara nyingi lazima kutakuwa na nyama, kwa sababu inahitajika damu kama sadaka kwenye ile miungu. Lazima kutakuwa na nyama. Wale watoto wa kila wanavalishwa maroho kama ambavyo Waisraeli walivalishwa maroho na ile miungu ya Baali Peori. Okay? Lakini kitu cha pili, kwa sababu kwenye mstari wa 3 inasema nao walijiungamanisha, maana yake wakatawaliwa na ile mizimu, nafsi ikawa ni mali yao. Maana yake nyota ikawa ni ya kwao, wakaikamata nyota. Unakuta watoto yatima mdogo tu, lakini ngoja nikwambie, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, nenda kwenye hizi nyumba za mayatima, sema leo tunafanya maombi. Mapepo yatakayozungumza pale yaliyopandwa ni hayo hayo ya nyota. Tulichukua nyota yake, tulichukua nyota yake. I'm telling you. Ndio maana wale ambao mna hizi nyumba za mayatima, msiruhusu kila mtu kuleta chakula. Msiruhusu kila mtu kuleta chakula. Lazima muwe watu wa rohoni. La sivyo hao watoto mtawaingiza kwenye shida. Kipindi kama hiki cha Pasaka, kipindi cha watu wanasema tunachinja, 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 tunachinja. Ni very dangerous. Ni hatari. Mungu atusaidie kuelewa ambacho anakisema. Mungu atusaidie kuelewa ambacho anakisema. Kwa sababu kama hatutaelewa tutajikuta kwenye shida. Yes, tutajikuta kwenye shida kabisa. Mungu atusaidie sana. Mimi naomba nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Ni hatari sana kama hujaelewa ambacho nimekuambia. Yes, kuna baadhi ya dini ambazo wanafanya hivi vitu kama matambiko, alafu wanagawa nyama bure. My friend, hayo ni maelekezo ya yale maroho, majini. Na wewe ukila unafurahia, my friend, umeingia kwenye shida. Ndio maana nyota hamna tena. Utashangaa tu ulikuwa unafanya kazi biashara vizuri, biashara inakufa. Kazini ukubaliki tena. Unafanya fanya.